Mtu mmoja amefariki na mamia ya familia kuachwa bila makao katika eneo la Buna, eneo bunge la Kaskazini Wajir, kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua inayonyesha. Kadzo Gunga anatupa taswira kamili ya hali ilivyo katika eneo hilo.
Ametoroka. Hii ndio.
Picha hii iliyopigwa kutoka juu ya jumba moja mjini Wajir inaonyesha taswira kamili ya madhila wanayoyapitia wenyeji wa mji huu. Maji kila sehemu yamepenyeza hata ndani ya majumba na maduka, wengi wakilazimika kuhama makao yao.
Ikiwa kwa usiku kwa saa 6, saa 7 hivi maji inaingia nyumba, nyumba imevunjwa. Wanyama wengine wale ambao wako na mbuzi kwa ploti, mbuzi yao yote wameendwa na maji jana usiku, na duka zimeingiliwa na maji na vitu vyombo kwa duka yote ikaribika hivyo.
Takribani familia 700 zimeathirika pakubwa na hata wanafunzi wa shule ya msingi ya Buna, eneo bunge la Wajir Kaskazini, wakilazimika kutoenda shuleni kwani madarasa yao hayajasazwa na mvua hii ya ghadhabu inayoendelea kunyesha huko.
Kuna mtu anasoma sahi kwa sababu shule wote imeingiwa na maji.
Wakazi sasa wanahofia hali zao ikiwa mvua hii itaendelea, kwani watakosa bidhaa muhimu kama chakula, kwani barabara hazipitiki.
County government alitujengea bridge na hiyo bridge sio bridge mzuri, mpaka hiyo bridge imevunjika. Sisi sasa kama mwogeleji tumeogelea, tumekuja pande hii kusaidia watu, lakini hata sisi tulitoka tu na nafsi yetu. Sasa watu wa Buna wamehangaika kwa sababu hakuna njia, watu wako na njaa.
Na kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua hii itaendelea kunya hadi wiki ya kwanza ya mwezi Disemba katika kaunti ya Marsabit, Garissa, Wajir na Mandera. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.